Mheshimiwa Waziri, tuendelee kumshukuru rais wetu kwa mambo makubwa ambayo yamekuwa akitufanyia katika jimbo hili la Chamazi na wilaya ya Temeke kwa ujumla. Yale nilokuwa nikiyazungumza bungeni nadhani umejionea wenyewe, na mimi nikushukuru sana. Kabla hatujakwenda kwenye bunge lile la Januari na bunge la bajeti, Mungu alikuongoza kufika Temeke na hasa jimbo la Chamazi. Kwa hiyo naamini tukiwa pale bungeni, yale nitakayokuwa nasema utakuwa unayaelewa kwa sababu ulifika. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekuwa tukigawana keki hii ya taifa kiusawa, tukisema tunajenga madarasa ya SEQUIP moja moja, tunapeana sawa. Sasa nafikiri umekuja Temeke kwanza umejionea population. Kwa hiyo tunapokuja kujenga hoja kwamba jamani, watu wenye population kubwa hasa kata kama hii ya Chamazi tupewe upendeleo maalum, mtuelewe hoja yetu tuna maana gani. Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo unapopuona ni mpakani kati ya Temeke na Mkuranga. Shule za sekondari za Mkuranga zipo mbali na maeneo ya wananchi wao, kwa hiyo wanalazimika wananchi wa Mkuranga kuja kusoma katika shule zilizokuwepo Temeke, hasa jimbo hili la Chamazi, kata ya Chamazi. Hii ni hoja nyingine ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri naomba uondoke nayo. Nilifanya takwimu katika shule zote za Chamazi ambazo zipo kwenye mipaka, asilimia zaidi ya 45 ni watoto wanaotoka Mkuranga na maeneo mengine nje ya Temeke. Sasa wakati Temeke tukiangaliwa kwa kama wilaya, Chamazi tukiangaliwa kama jimbo, lakini ikumbuke wapo watu wanaotoka majimbo mengine na wilaya mengine wanakuja kusoma katika jimbo la Chamazi, kata ya Chamazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, tukija bungeni tukianza kutoa hoja uelewe mantiki yetu ni nini. Niendelee kuwashukuru wananchi hawa wa jimbo la Chamazi, kata hii ya Chamazi. Wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuchochea maendeleo ya jimbo letu na kata yetu. Wananchi hawa wamekuwa na moyo wa kujitoa, kujitolea katika kazi mbalimbali za kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Hata hawa waliotoa maeneo haya wameyatoa kwa gharama ndogo ukiangalia market value ya ardhi katika maeneo haya. Hii yote ni kwa kuwa tuna uchungu wa maendeleo ya maeneo yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi wa Chamazi, kata ya Chamazi na jimbo zima la Chamazi kwa moyo wao wa kujitolea.